Almanusula BM3 Bernard Morrison atue wekundu wa Msimbazi. Labda ungejisikiaje kama angefanikiwa kutua kabla hamjamuongezea mkataba labda wa miaka miwili?
I say Bernard Morrison BM33, kwanza nisingeamini kutokana na namna ambavyo alivyowapiga lile goli, sawa, jinsi Manula alivyosafiri na kuukosa ule mpira ambao mpaka sasa hivi na uhakika mbavu zake haziko sawa. Alivyotoka baada ya kufunga akaenda kwenye jukwaa la Simba, namna alivyoshangilia kwa staili yake ya kuchetua, alivyonyanyuka akaonesha nembo ya Yanga hii na kuibusu, nisingeamini kama angeweza kuondoka Yanga. Na kama angeondoka ningemwambia tu Morrison, kabla hujaondoka Yanga muulize Ajibu, muulize Beno Kakolanya. Ajibu alikuwepo Yanga, alipewa mpaka captain, akaenda Simba, mwisho wa siku hamna kitu alichokifanya. Sasa hivi huyo hapo kapelekwa Simba B, na hivi ninavyosikia anapelekwa Simba Queens. Umeelewa? Sasa kama mtu unatoka Simba B mpaka Simba Queens wakati Yanga walikuwa captain, je, wewe Morrison unataka kuwa kama Ajibu? Maana ningemuuliza maswali hayo, unataka kuwa kama Ajibu?
Ungemuuliza kwa lugha gani? Maanake anazungumza Kiingereza. Kiingereza kinapanda Jimmy.
Sasa hapo inakuwa sasa kama unanishushia heshima bwana. Mimi uwanjani kocha sawa, yeye Morrison, Ikpe, wachezaji wengi tu mimi na Eric yule Kabamba pale lazima wakija sasa huwa tunazungumza nini? Sinazungumza kuhusu masuala ya mpira.
Maneno matatu tu wasalimie.
Huo ni utoto bwana, utoto. Kama nimeweza kufika anyway tuache. Lakini Esther anajua huyo.
Umeweza kufika wapi?
Esther anajua. Yaani kuhusu swala la lugha sijui nini, Esther anafahamu. Brother, usinione nimevaa jezi. Sawa? Usinione, na hii niwaambie tu Watanzania wengi, usione mtu kwa sababu amevaa jezi ukamdharau. Kuhusu swala la elimu, sawa? Kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika mbali. Hapa nilipofika kuna wengi walishindwa kufika. Sasa uwezo ukafika pale kama Kiingereza hujui bwana. Haiwezekani.
Kusikitishwa kwa kusema kumwambia yeye kwamba hajasoma, wewe umesoma UDOM, akasikitika akasema Yanga hatujafuata elimu.
Sijawahi kumwambia hajasoma na siwezi kumdharau mtu yote ambaye hajasoma. Mimi naheshimu kila mtu, ndio maana niko peace na watu wote. Uwezo ukasikia mimi nagombana. Mtu ukiona nagombana na mtu ujue ana tatizo. Na tatizo ambalo sijaliona mimi wameliona watu wengi. Umenielewa? Mpira unahitaji elimu. Mpira unahitaji elimu na sayansi yake tu. Mtu yoyote anaweza kauongoza kama ana uelewa wa mpira. Umeelewa? Mimi nilichozungumzia, mimi nilikuwa naongea na Manara. Nilikuwa jaribu Manara, yeye alisema kwamba anataka debate. Anataka debate. Ndio mimi nikamwambia kabla tujafanya debate lazima kwanza tujuane vizuri, tujue uelewa wako na uelewa wangu. Maana uwezo wako kutafakari mambo, tunasema ile critical thinking yako ikoje. Umeelewa sio? Kwa hiyo nikajaribu kumpeleka maeneo ambayo mimi nimepita. Yeye aliwahi kushindwa hayo maeneo hayo hayo. Kwa hiyo yeye amejistukia, sijawahi kumdharau
Kwa faida ya watazamaji, labda maeneo gani uliwahi kupita?
Haya, mimi tu sijisifii, ndio maana sana namshukuru Mwenyezi Mungu. Muda mwingine anatoa kama kipaji. Sijisifii, lakini ile neno kufeli. Neno kufeli, mimi sijawahi kufeli kusema kweli kwenye swala la elimu. Yaani mpaka hapa nilipofikia ambapo sijaamua tu kuendelea. Sijawahi kufeli shule ya msingi, sijawahi kufeli form 4, sijawahi kufeli form 6. Na hata huko chuo nilipofika ningekueleza matokeo yangu ni ya kushangaza. Kwa hiyo sio sehemu ya kujisifia kwa sababu sio sehemu ya mpira, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilipofika si pabaya sana. Sasa yeye Utopolo anajistukia tu. Yeye kama hana elimu, sisi tunataka yeye aje uwanjani, sio swala la elimu. Pale hawaji watu wenye elimu. Pale hata ukija na degree, ukija na masters, ukija na PhD, ukija pale wewe unahesabika kama tu ni shabiki wa Yanga basi. Kwa hiyo asijistukie, isipokuwa yeye tu azingatie yale ambayo nimemwambia. Cha kwanza, nguo za ndani hazianikwi nje, kwa maana matatizo yale ya Yanga huwa asipende sana kujiweka kimbelembele na kujifanyia anaijua yeye Yanga haijui vizuri, kwa sababu hajui mchezaji. Hata ukimuuliza tu Morrison ametoka nchi gani, anaweza asijue. Umeona bwana? Kwa hiyo anaweza kuta hata hajui Yanga historia yake ikoje. Ukijua historia ya Yanga uwezo ukathubutu kuipa majina ya ajabu kutokana na historia yake. Kwa sababu kama timu ambayo imeshiriki kwenye kupigania uhuru wa nchi, unawezaje wewe kuthubutu na kuipa majina ya ajabu ajabu? Kwa hiyo mimi namsaidia yeye kumpa elimu kwamba ajiepushe na majina ya ajabu ajabu ambayo anayatoa, ambayo watu wengi hawafurahishwi nayo. Ila Yanga inapokosea Aseme kiufundi au aseme tu mpira namna alivyouona bwana, pale nilivyoona mchezaji fulani alifanya kosa hili, kosa hili, kosa hili. Hii inasababishwa niki na hiki na hiki. Wachezaji sisi tunaumia. Unaona bwana? Wanatakiwa watambue. Lakini sasa wewe ukianza kusema si nini na nini, si nini na nini, anataja watu, anawataki watu. Sasa ukija ndio maana tumeanza kumfuatilia na kugundua kumbe anatumika na watu wa Simba, kumbe analipiwa kiingilio na watu wa Simba, kumbe anavizia. Umeelewa? Anavizia Yanga ikifungwa ndo aje na nyie subirini. Yanga kama ligi ikirudi ikipoteza mtamuona anaibuka, anaongea tena maneno na kashfa. Lakini ikishinda hamtamuona. Tumecheza mechi na Simba mlimuona, mechi ya kwanza na Simba tumetoa sare, hamjamuona. Mechi ya pili tumemfunga Simba, hamjamuona. Na mechi zote ambazo Yanga atashinda hamtamuona akisifia hata mchezaji mmoja. Umeelewa? Lakini yeye anavizia. Sasa ile zile tunasema ndo tunasema watu sasa wanamtengeneza kwamba subiri, hii usiende. Subiri. Hii hapa hii. Hii sasa hii mechi ngumu hii. Umeelewa? Jiandae sasa, jina tafuta jina, kila kitu. Anakije Yanga kweli imepoteza, anawapeni majina ya ambayo sasa hata yeye mwenyewe anamtesa sasa hivi. Kwa sababu ile jina sitaniwi mimi. Umeelewa? Jina wanataniwa watu wote. Sasa yeye anaona furaha gani kuona kwamba sisi tunahangaika kuisafisha klabu, kuibrand klabu, watu wanatumia gharama kubwa mzee kuihakikisha Yanga brand yake inakuwa imara.
Watu wa mlali.
Watu hawalali, umeelewa bana? Sasa wewe tena unakuja hiyo hiyo Yanga unaita kitu fulani. Yaani nikutolee mfano leo. Kwa namna ambavyo serikali inahangaika kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwenye nchi, si ndio? Unaweza ukathubutu ukasema kwamba serikali hii ni legelege. Kutokuwa na akili, kutojua. Ndio maana wanasema muda mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akampa mtu uchizi, sawa? Lakini akili ya kuvuka barabara lazima amwachie. Ndio maana unaona ajali za machizi ni kidogo. Si ana fahamu kwa nini asigongwe na gari? Lakini akifika barabarani anavuka na anajua sasa hii gari inaua. Kwa hiyo amemwachia hiyo. Sasa na yeye atumie hiyo akili hiyo ndogo kujaribu kutafakari kabla hajalizungumza. Watu wanasema mdomo uponza kichwa. Kwa yule mimi napenda niwe namuona uwanjani. Napenda nimuone anavyohamasisha watu waje uwanjani. Umeelewa? Lakini aache tu hayo baadhi ya maneno ya kashfa ambayo Simba wanayafurahia. Ila anamwambia Yanga hawayafurahii baadhi ya maneno yake.
Cha mwisho Jimmy Kindoki, cha kumalizia, labda umemzungumzia Manara kidogo hapo, ambaye anaitwa msemaji wa nchi na sasa hivi ameongezeka, anaitwa msemaji wa kimataifa, katoka Ulaya, nchi nyingi katembea hapo, amerejea, lakini kama unavyojua sasa hivi kuna janga la corona, lakini amejiweka karatini mwenyewe. Labda unazungumziaje kwa kitendo hicho
Sasa hapo swali ni
cha yeye mwenyewe kujiamua kujiweka?
ya kwanza ni nimpongeze kwa sababu unajua ugonjwa ni hatari na vipimo muda mwingine huwezi jua. Kwa hiyo kwa kujihami lazima ukae pembeni kidogo, usikilizie siku mbili tatu, umeelewa eh? Kama yuko fiti anarejea katika mambo yake ya msingi, kwa sababu yeye ni mtu tusema ni mtu maarufu, anakutana na watu wengi. Sasa kama akiwa na hilo tatizo inaweza ikapelekea akaathiri na watu wengine. Kwa hiyo ni jambo zuri kwenye hilo nampongeza, lakini kwenda kwake Ulaya sio issue, anaenda Ulaya kama begi tu. Umeelewa? Aende kufanya chochote. Yaani sasa kama wewe anakuchukua hapa anamwambia bwana sikiza, nimekulipia tiketi ya ndege, visa, kila kitu viko tayari. Haya njoo, ukifika utafikia sehemu fulani, atakula, atalala kwa mtu. Sasa mimi biashara hizo kusema ukweli siwezi. Mimi nikienda Ulaya ujue naenda ku make money. Naenda kibiashara, narudi. Tunasafirisha sisi michele kupeleka Ufaransa nini, muda mwingine unaamua kwenda huko huko kuongea masuala ya business. Esther huyo anajua. Kwa hiyo sio vitu vya kujisifu kwa sababu hayo ni mambo personal ya mtu. Siwezi kuyaweka hadharani. Kwa watu wanaenda sana huko. Yes, anaenda mara moja kwa miaka 5, lakini watu wanaenda sana. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, wala hata yeye mwenyewe hawezi kujisifu kwenye hilo. Ni kitu cha kawaida. Lakini kwenye swala la kujiweka, kujiisolate safi, kwa sababu ugonjwa ni hatari.
Labda kwa nini alikublock? Ni sababu gani ilipelekea mpaka akakublock?
Nasema hivi, ukiona Manara ameniblock Instagram, sawa, basi ujue mimi ni threat kwake. Mbona mimi katika page, katika watu ambao Tanzania hii wanaongoza kwa kutukanwa na mashabiki wa Simba, mimi ni mmoja wapo. Lakini mbona sijawahi kumblock shabiki yoyote? Kwa sababu najua hii ni sehemu tu, anaongea inapita, anaongea inapita.
Kuna tetesi niliwahi kusikia kwamba sehemu kwamba watu wanasema unamsumbua sana Manara, unaomba picha, bwana Manara naomba nipige picha na mimi kidogo nipate views.
Hamna bwana.
Labda lina ukweli wowote?
Hamna kweli, siwezi kufanya hivyo. Siwezi, mimi sipo kwa ajili ya kutafuta umaarufu.
Yaani hilo lazima kwanza utambue. Mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha natetea brandi ya Yanga isidhalilishwe kwa kile ambacho naweza. Kama ni kuongea, nikiona mtu anaongea kwa namna ya kuidhalilisha, ambao Manara alikuwa anatumia sana lugha za nasema kudamage brand ya Yanga. Kwa pale mimi nikaona hiki anachokifanya si sawa, ndio maana nikaingia mzigoni kwa ajili ya kumtuliza. Umeelewa? Lakini vile vile lazima tu protect na tu maintain ile status ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo nikamtuliza, akatulia vizuri tu. Yaani alitulia, ilikuwa sasa anaongelea utani. Lakini kipindi cha nyuma alikuwa kidogo anapitiliza, umeelewa? Akawa anaongelea utani. Sasa akaona kama kwake ni kero, kwa sababu mimi nikiongea napiga jiwe gizani nondo, akaona huyu shida, akaniblock. Na mimi nasema sio tatizo, ata block. Kwani ukiblock mimi napata hasara gani? Atakachoandika chochote mimi lazima nitaambiwa bana kuna ABCD. Sasa basi sawa.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.